Laana, mtu anapolaaniwa, kipi kinaendelea? Kipi kinatokea? Na baada ya hapo tutajifunza namna ya kuzivunja na zitavunjika kwa jina la Yesu. Tunataka tujifunze, kuna watu wanaamini kwamba ukishaokoka hakuna laana. Ukishaokoka. Kwa sehemu wako sahihi. Ile inabidi waseme ukishaokoka hutakiwi. Yaani hutakiwi kuwa chini ya, hutakiwi. Ukishaokoka hutakiwi. Ukishaokoka hutakiwi kuishi chini ya laana. Hutakiwi. Sio kwamba haiwezekani, hutakiwi. Ni kama ambavyo ukishaokoka hutakiwi kuugua, hutakiwi. Lakini unaweza ukaugua, na kuna mambo usipofanya unaugua mpaka unakufa. Yes. Kimsingi watu wote tangu baada ya Yesu kufa msalabani, hatakiwi mtu hata mmoja aende jehanamu. Hatakiwi. Hatakiwi. Sababu Yesu ameokoa ulimwengu wote. Mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu wote. Aliichukua kuichukua dhambi ya mkoa au ulimwengu wote. Lakini ulimwengu ambao dhambi yake imechukuliwa bado ina watu wana dhambi, bado wanazo. Yaani kuna watu bado wanazo. Ingawa Yesu anasema alizichukua. Sasa mbona bado wanazo? Kuna mchakato wa kisheria lazima utendeke ili mtu sasa dhambi zake ziwe zimechukuliwa. Na asipotumia huo mchakato ni wa kisheria, atabaki kuwa na dhambi ingawa dhambi yake ilichukuliwa. Yes. Yeah. Kila mtu aliyeokoka hatakiwi kabisa kushindwa na shetani, hatakiwi. Ila unaweza ukashindwa. Yaani mtu aliyeokoka, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alimpiga kichwa shetani. Kichwa. Shetani anayekusumbua kichwa kimeharibika. Kimeshapigwa. Hebu waza kama ingekuwa hajapigwa. Unaona mambo yalivyo kwamba Yesu alimkanyaga kichwa. Ndugu zangu, alimkanyaga, atamkanyaga. Lakini bado tena anakwambia amekupatia mamlaka ya kukanyaga tena. Ina maana kuna mambo usipofanya, jamaa aliyekanyaga kichwa atakushinda. Ndio maana Paulo anawaambia wanaye wa Korinto, hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda. Ingawa amekanyagwa, ila kuna mambo usipoyajua eti inawezekana akakushinda. Yeah. Ndio maana ni kweli mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa chini ya laana ya familia. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Lakini wewe mwenyewe ni shahidi, kuna ya kale mengi ni kana kwamba hayajapita. Kuna shughuli ya kufanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza usiamini mambo ya rohoni, ila kuyaamini au kutokuyaamini hayafanyi yasikudhuru. Unaweza ukaamini Mungu hayupo na ibilisi ni mawazo yako tu, ila bado utagundua ibilisi yupo na Mungu pia yupo. Baada ya muda utaondoka duniani, utakutana na mtu anasema mimi ndio Mungu. Sema, kumbe upo. Yes. Tunataka tujifunze kwa mifano halisi, sababu inatusaidia kuelewa tukijifunza kwa watu halisi kabisa waliolaaniwa na kipi kilitokea baada ya kuwa wamelaaniwa. Na nilikwambia hivi, kwa mambo ya rohoni, mtu akifanya kosa fulani anafanya na wote alionao. Kwa mambo ya mwilini sio hivyo. Kwa mambo ya rohoni, babu yako alipoenda kwa mganga akatoa sadaka, ulikuwa naye na wewe pia ulitoa. Ulitoa naye, yes. Kwa mantiki ya rohoni, mama yako, baba yako alipokuwa anaharibu maisha ya watu, ulikuwa unaharibu naye. Ulikuwa ndani yake. Kuna watu maisha yao yameharibika, ila aliyeharibu sio shetani, ni baba yako. Yes, ni baba yako. Kuna mtu aliishia form 2, baba yako alimpatia mimba akaishia form 2. Na yule mzee akalaani, akasema aliyempatia mimba mwanangu simjui, ila natamka hivi, yeye pia wanaye wote yawapate mara 7. Yeah. Sasa ndio maisha ambayo unaishi hayo ya mpaka leo una watoto 7 kila mmoja na baba yake.
Sio kawaida. Kwa kawaida mama anatakiwa baba mmoja, mama mmoja, si ndio? Si ndio eh? Yeah. Ukiona nje hapo kuna shida. Kuna mambo uliyafanya wewe ukiwa ndani ya mzee. Na Mungu ni Mungu wa haki. Na haki inataka aliyefanya kosa yeye pia atendewe kosa. Ni haki. Haki inataka hivyo. Ila Mungu si tu Mungu wa haki, Mungu pia ni Mungu wa rehema. Kuvunja laana unakutumia kipande cha Mungu wa rehema. Rehema ni kwamba hupati yale ambayo kimsingi ilikuwa ni haki uyapate. Yaani rehema ni kwamba umeiba kuku, ilibidi ufungwe, badala ya kufungwa unachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa. Hiyo ndio maana ya rehema. Yaani unafanya jambo ambalo kimsingi kwa makosa uliyofanya ilitakiwa ukiolewe pia mume wako awe mkorofi na akuache. Yaani kwa mambo uliyofanyia wake za watu, kwa namna ambayo ulitembea na waume za watu, na unajifahamu, bahati nzuri sitaji jina la mtu. Ndio maana maisha haya kuna wakati unashangaa, mbona kama vile Mungu si wa haki? Hapana, kuna wakati Mungu anatembelea, anakuwa amevaa vazi la rehema. Yaani mtu mambo aliyoyafanya, namna alivyovunja ndoa za watu na wanawake wakamlaani, amevunja ndoa, alikuwa anatembea na mke wa mtu, mtu akahama kwake, akawa anaishi kwake baruti. Mtu ana familia, ameacha familia kwa sababu yako wewe. Sababu yako wewe. Na ulikuwa binti mdogo tu, umetembea na ume za watu. Alafu wanasubiri wewe pia uje kwanza uolewe na mwanaume ambaye akili ina wenge. Wanashangaa unaolewa na mchungaji. Ndoa imetulia. Amani tele. Sema nini hiki? Nini hiki? Hii sio haki. Ndio sio haki. Hiyo ni rehema. Hiyo sio haki. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa rehema. Anasema Daudi, hukututenda sawasawa na wingi wa hatia yetu. Ndio maana kuna uwezekano ukawa ulifanya maovu, ama ni wewe au ni baba yako au babu yako, ila usiyavune wewe. Ilikuwa ni haki uyavune, lakini Mungu ni Mungu wa rehema, anawarehemu watu, anaachilia makosa. Na ndio maana tunajifunza, na baada ya hapa tutafanya taratibu za kisheria ili Mungu aturehemu, na ile laana itaishia kwako, haitavuka kwako kwenda kwa wanao. Hey, haleluya! Haikuanza na wewe, lakini itaishia kwako. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, lakini pia kwa mtu mmoja wokovu uliingia. Kwa mtu mmoja kutokuolewa kuliingia kwenye familia. Kwa mtu mmoja kifo kabla ya wakati kuliingia kwenye familia. Na kwa mtu mmoja kutakoma. Kwa mtu mmoja umaskini utakoma, magonjwa yatakoma, na huyo mtu mmoja ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haleluya! Yes. Hakututenda sawasawa na wingi wa hatia zetu. Tulipanda bangi tukavuna maembe yaliyoiva. Sema nini hiki? Rehema hizo. Mungu ni wa rehema na atakurehemu. Nasema atakurehemu. Iwe ulifanya wewe, babu yako, baba yako, nakwambia tena Mungu anapenda rehema kuliko hukumu. Sasa nataka tuanze kujifunze na mtu mmoja aliyelaaniwa, Ahabu, mfalme wa Israeli. Alafu uone mtu akilaaniwa inakuwaje. Alafu uone, na baada ya hapo pia tujifunza namna ya kuvunja laana, kwamba sehemu au watu walikuwa wamelaaniwa, ni kipi kilifanyika laana ikakoma. Na sheria za rohoni ni zile zile. Haleluya. Nimesema haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ndio taanzia hapo, sura ya 21. Pastor Paul apewe microphone ili anisomee. Nataka niende kwa kasi ili nimalize haraka. Pastor Paul apewe microphone. Nisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na nilikwambia hivi, laana sio mpaka uambiwe na kulaani, no. Yale maneno tu ya kinyume ndio laana yenyewe. Yesu alipoulaani mtini hakusema na kulaani. Alisema tu mtu asile tena matunda kwako. Alisema hivyo tu.
Na hakusema mti unyauke, hakusema hivyo. Hakusema hivyo. Alisema tu kuanzia leo mtu asile matunda kwako. Alisema tu hivyo. Ila unashangaa eti ule mti kesho yake umekauka toka shinani, toka kwenye mizizi. Kwa ile laana imeua. Yesu hakusema mti ufe, ila alisema tu mtu asile matunda kwako. Kwa tafasiri rahisi tungetegemea mti uendelee kuwepo, ila tu usizae nini? Usizae matunda, si ndio? Lakini haikuwa hivyo. Laana inaweza kuwa ni maneno mafupi tu, na alaaniwe Kanaani, awe mtumwa kabisa wa ndugu zake. Ila ikazaa jambo zito, anatengeneza nchi afu atanyang'anywa. Yaani laana inaweza kuwa ni maneno simple tu, kama tuone kama utaolewa, tuone kama wewe pia, aha, tuone basi, tuone kama wewe pia, tuone kama wewe pia ukiwa mtu mzima ukifanywa hivyo kama utafurahi, tuone. Haya ni maneno anakuambia baba yako mzazi, kwamba kwa sababu kuna mambo ukimfanyia mzazi hata